Kila mtu yupo mdomo wazi akijiuliza nini exactly kilichotokea kati ya warembo hawa masupermodel wa nchini Tanzania, Flaviana Matata pamoja na Happiness Magese ama Happiness Millen Magese. So kilichotokea ni kwamba jana Flaviana Matata aliweka tu picha hii ambayo inamuonesha akiwa inaonekana ni boti hii hapa ama yachi, unajua akipata upepo baridi wa bahari ya Hindi, na akaandika tu "Everyone deserve joy, it can be found in moments", kwamba kila mmoja anastahili furaha, naweza ikapatikana katika nyakati fulani. Alafu kuna comments hapa, kwa mfano Irene Kiwia akaandika "simply gorgeous". Halafu kuna comment hapa yake Ladiva Millen Magese ambayo inasema, akamjibu Irene Kiwia kwamba "still evil soul that no one knows about", kwamba bado roho fulani vichafu ambayo hakuna mtu ambaye anaijua. So amemwambia Irene kwamba huyo ambaye umesema simple gorgeous bado ana evil soul. Sasa watu wakajiuliza nini hapa kimetokea, kama hivyo huyu analia na vitu kama hivyo. Kama hiyo haitoshi, Millen akamwambia tena hapa chini akimwambia "Clear all the evil baby, make it great, you are amazing." So watu wakawa wanajiuliza hapa nini hasa hiki ambacho kimemfanya Millen amwambie hivi Flaviana. Flaviana akamjibu akamuuliza, "What are you talking about? This is very wrong Millen, but I won't go this low. You have my number. No?" Anamwambia sasa Millen, unaongea nini? Hii sio sawa Millen, siwezi kwenda chini hivi. Namba yangu unayo, kama hauna. So watu hapa wakaanza kujibu, kama kashindwa kukupigia mpigie wewe umuulize shida nini, huku Insta mambo yashaanza kuwa mengi. Halafu Flaviana amemjibu huyu dada akimwambia "I did, hapokei", kwamba amejaribu kumpigia simu Millen kumuuliza dada vipi, lakini ndio hivyo Millen hajapokea simu. So watu wanaendelea kusema hapa achana naye. Mwingine anasema, huyu anamwambia jamani, dada zetu mnatuangusha nyie, ndio vioo vyetu, mnapotupiana maneno mitandaoni mnashusha CV zenu. Please da Flavi, tafuta mtu wa karibu na da Millen, muombe awasiliane na ujue tatizo na myamalize huko. Mwingine anasema achana naye Flavi, you are more than this. So katika comment nyingine tena Millen ameandika "What have I done you wrong Flaviana Matata? Would you like me to fly for lunch with you, the innocent one?" Kwamba nimekufanyia nini kibaya Flaviana? Ungependa tupae ama waende sehemu kwa ajili ya kula chakula cha mchana? Wewe ambaye umekamilika, msamaria mwema. Kaendelea kutoa hasira zake Millen kwa Flaviana, sijui ni kitu gani. So comments hapa kwa mfano wanashangaa, huyu anasema mpigie simu hapa, inaonyesha dhahiri kuna kitu unakitafuta. Mwingine anamwambia yani upo sawa kabisa, mambo yashaanza kuwa makubwa. Mwingine anamwambia Millen, "I think the way she portray your comments, call her, #staypositive. Hizo ndio comments ambazo Flaviana amezipata kutoka kwa Millen Magese katika posti hii ya Instagram. Kama hiyo haitoshi, kwenye Insta story vile vile Millen Magese aliendelea kuandika hivyo. Kwa mfano akaanza kwa kusema "How comes people who hate you so much will be right at the front seats when you are gone?" Anauliza kwamba inakuwaje watu ambao wanakuchukia sana watakuwa siti za mbele pale wakati wewe umekufa. Akasema "What have I done to you? Nimekufanyia nini?" Hakuishia hapo, akasema "So wrong to deserve the pain", kwamba sio sawa kustahili maumivu haya. Akamtag Flaviana Matata pamoja na mrembo mwingine anaitwa Rosemary Kokuhilwa. Hakuishia hapo, akamwambia tena nimewakosea nini Flaviana Matata pamoja na Rosemary Kokuhilwa. Kitu ambacho kinawashangaza watu wengi ni nini hasa exactly kimetokea kati ya Flaviana Matata pamoja na Millen Magese, kwa sababu hawa ni walimbwende ambao wamefanikiwa sana kiukweli. Flaviana Matata ambaye makazi yake ni New York nchini Marekani, sasa hivi atakuwa labda amerejea Tanzania, lakini muda mwingi anakuwa Marekani, New York ambako ni supermodel, anafanya vizuri sana. Lakini vile vile Happiness Magese naye anakaa New York pia na amekuwa akifanyia kazi huko nchini Marekani kama supermodel. Na huyu Kokuhilwa vile vile naye yuko New York pia akifanya supermodel huko nchini Marekani. Na hawa ni wa Tanzania mamodo ambao kiukweli wanaiwakilisha vizuri sana Tanzania katika anga za kimataifa, katika dunia huko, duniani huko. Sasa sijui nini ambacho kimetokea, na inaonekana kabisa ni kitu kizito. Na Flaviana anashangaa kwa sababu inaonekana kwamba hajategemea kabisa hiki kutoka kwa dada yake Millen. Lakini Millen pengine ana sababu yake vile vile. Sasa watu wanawasihi kwamba haya, Wasiyaweke mtandaoni kwa sababu sasa hivi it's all over there, viko wazi. Na Flaviana yeye mwenyewe sio mtu wa kusema labda nifute hizi comments ama nifute hii post kupotezea. Hajafanya hivyo, ameacha kama ilivyo. Kwa kweli hatujui nini ambacho kimetokea kati ya Millen pamoja na Flaviana Matata. Dada zangu, please, lolote lililotokea bila shaka mtamaliza kirafiki, kwa sababu naamini mmefanya kazi pamoja na kwa upendo kabisa mtasquash chochote kile ambacho kimetokea.